Mtazamaji, karibu sana, karibu sana. Hapa ni mahali ambapo utajifunza mambo ambayo yataleta furaha katika maisha yako, tena kwa njia rahisi sana. Karibu kama ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii, na kama ni mwenyeji, nina subscriber karibia 200,000 hapa. Kama wewe ni mwenyeji, karibu sana na nashukuru kwa kuendelea kunitazama mahali hapa. Leo nina mada inayosema mpenzi akikuzengua namna hizi, hata kama bado unampenda sana, achana naye. Nasema hivi, mpenzi akikuzengua katika maeneo haya, hata kama bado unampenda, achana naye kabisa, maana uko mbele unakoenda atakuletea mambo magumu sana. Nikuletee message iliyoleta mada hii. Hii ni mchatisho na dada fulani. Sikiliza Dokta, habari ya siku. Nina swali kidogo, naomba unisaidie hivi. Hii hali ni ya kawaida au sio ya kawaida? Kweli mtu ambaye unampenda na yeye anadai kwamba anakupenda na mko kwenye mahusiano naye miaka 2, anakaa kimya hata zaidi ya siku 5, kweli hapo kuna mapenzi? Na hii dokta, ni mara ya pili inatokea. Kama tulikuwa tuna chati alafu tuna mabishano fulani, basi anaamua kukaa kimya hata siku 5 zinaisha. Nataka kujua dokta, kama kweli ananipenda huyu mtu au anaigiza tu, lakini naomba unisaidie, maana nisije nikapoteza muda wangu bure na kuishia mahali pabaya. Unajua ni nini? Ni kweli huyu mtu nampenda sana, na kweli unamuona ni wa muhimu katika maisha yako, usingependa umpoteze. Lakini cha kwanza ambacho unapaswa kukiangalia kwanza, kutokana na Biblia, kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 inasema hivi: linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Ni kweli unampenda, lakini anakuumiza katika maeneo yafuatayo ambayo nitayazungumzia. Ni kweli unampenda, lakini anakuumiza, anakuhuzunisha, anakukosesha raha. Ni kweli unampenda sana, usingependa mwachane naye, lakini anakuumiza. Kwa hiyo unapokubali kuumia wakati huna mbinu, huna mkakati wa kumsaidia huyu mtu abadilike awe kama ulivyokuwa unatarajia mwanzoni, umevunja amri ya Mungu. Mungu amesema kwamba linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Mithali 4:23. Sasa basi, huyu dada yuko kwenye mapenzi na huyu kaka, angependa aolewe, awe na nyumba, awe na watoto, na watu washangilie kwamba mtoto wetu ameolewa. Sasa hatari iliyopo ni kwamba utawapa kicheko wale ambao ulikuwa umewakataa, ukamkubali huyu ambaye anakuumiza sasa hivi, huyu ambaye anakukosesha raha, huyu ambaye anakukosesha amani sasa hivi. Utawapa kicheko wapenzi wako wa zamani uliowakataa, kwa sababu huko mbele lazima utachoka kuumia, utaamua kuachana naye au yeye ndio atakuacha. Kwa hiyo basi, iwapo mpenzi uliye naye anakuzingua katika maeneo haya nitakayoyazungumzia siku ya leo, hata kama unampenda vipi, hata kama unampenda vipi, achana naye, mwache aende kwa mwingine, akajaribishe pengine. La kwanza ambalo unapaswa kuliangalia ni kweli una amani unapokuwa unamuwaza huyu mtu, unafurahi unapokuwa unamuwaza huyu mtu, unapokuwa unatafakari juu ya mahusiano yenu kwa asilimia zaidi ya 70, una amani naye huyu mtu. Ni kweli huwezi kupata mtu ambaye ni mkamilifu 100 kwa 100, ni kweli, lakini kuna vitu ambavyo vinakukosesha amani. Je, umeviangalia hivi vitu ambavyo vinakukosesha amani? Umeongea naye huyu mtu? Je, amekubali kubadilika? Anafanya bidii ya kuonyesha kweli anataka, amedhamiria kubadilika? Hilo ni la kwanza. Hilo ni la kwanza. Lazima uangalie eneo hilo kwamba, kwa sababu hapo ndio mahali pa kujipenda wewe mwenyewe, pa kulinda moyo wako kwanza. Kwa sababu unapokuwa huna amani, maanake moyo wako unachomwa chomwa. Unapokuwa huna furaha, unapokuwa unamwaza huyu mtu, maanake moyo wako unachomwa chomwa. Kwa hiyo unatakiwa uulinde moyo wako usichomwe chomwe, usikoseshe amani, usitikise tikise vibaya.
Moyo wako ni wa thamani sana. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo usipotezee vitu ambavyo huvipendi huyu mtu anavisema au anavifanya. Kwa mfano, ana mazoea na mpenzi wake wa zamani, bado wanachati naye. Ulishamwambia lakini bado anaendelea nayo. Alafu wewe unaliona ni la kawaida hilo. Mkiingia ndani ya ndoa itakuwaje? Hata kama ana sifa nyingine nzuri, sawa, ana vitu vingine vizuri ambavyo unaviona, lakini hivi vinatoa dosari. Biblia inasema kwamba chachu ndogo inaharibu mkate mkubwa. Hebu fikiria, upewe chapati, chapati ile ya kunywea chai, sawa, upewe chapati, lakini imechanganywa na vimavi kidogo, vimavi mavi vya mtoto, utakula hiyo chapati? Kwa hiyo angalia kwa makini hapo. Lazima lingine la msingi sana uangalie, je, unapoelezea haja zako, unapoelezea mahitaji yako, unapoelezea vitu ambavyo huvipendi, huyu mtu anapokeaje? Anapokea kuonyesha kwamba kweli anasikitishwa kwamba alikuwa amekosea, anasikitishwa kwamba alishindwa kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unakitarajia, anasikitika. Lazima kuwepo na hali ya toba ya aina fulani, kwa sababu Biblia inasemaje? Mungu huwapa neema wanyenyekevu, bali anapingana na wenye kiburi. Kwa hiyo kama hakubali makosa yake kwa urahisi, manake ana kiburi na Mungu atapingana naye. Sasa msaidie Mungu kupingana naye. Haleluya! Msaidie Mungu kupingana naye, kwa sababu imeandikwa Mungu anawapa neema wanyenyekevu, bali anapingana na watu wenye kiburi. Ndio unapoona kwamba huyu mtu unamwambia jambo la ukweli kabisa, alafu anapingana nalo, hata angekuwa anakupa milioni 1 kila siku au kila dakika, maanake Mungu atampingana naye kwa sababu ana kiburi. Sasa wewe kama Mungu anapingana naye alafu wewe unakubaliana naye, maanake ndio wewe unataka Mungu akupingane na wewe, maanake wewe ni kiburi. Maanake Mungu amekwambia hivi, linda moyo wako. Sasa unafanya kiburi, unapingana na Mungu aliyekuambia kwamba linda moyo wako. Unapingana na Mungu, utamshinda. Utawapa kicheko ma ex, wapenzi wa zamani, utawapa kicheko. Kuna vitu ambavyo ni vya thamani, lazima uviangalie. Kwa mfano, kuna mtu ambaye hayuko tayari, hata kama anakupenda kiasi gani, hayuko tayari kubadilisha dini yake. Hayuko tayari kubadilisha dini yake. Sawa, hata kama anakupenda, hayuko tayari kubadilisha dini yake. Kwa hiyo lazima uwe una vipaumbele ambavyo hivi vitasimamia. Piga uwe, piga ua. Hapa siwezi nikabadilisha msimamo wangu. Hilo ni jambo la msingi sana. Je, huyu mtu anaonyesha bidii za mara kwa mara kupenda kuwa karibu na wewe, kupenda kuwa na kuongea na wewe? Achana huyu ambaye siku tano anakaa kimya, kisa tu wamekorofishana kidogo. Alimwambia, bwana, mbona ulikuwa unaongea na Zaina kwa muda mrefu sana? Tayari ukishamwambia tu hivyo amenuna siku mbili tatu, hataki kuongea na wewe. Kwa hiyo lazima aonyeshe bidii za mara kwa mara kwamba yuko tayari kuchangia kwenye furaha yako, kwenye amani yako, kwenye mafanikio yako. Hilo ni jambo la msingi sana. Lingine ambalo lipo ni kwamba lazima uweke mipaka. Kila nchi ina mipaka yake. Sawa, lazima uweke mipaka, na hii mipaka mwenzio aiheshimu jamani, aiheshimu hii mipaka. Ukimwambia bwana, sitaki wewe unakunywa pombe, sitaki wewe unavuta sigara. Je, upe stori ya kweli sasa. Huyu dada ana kazi nzuri, amepangisha nyumba, analipa milioni 1 kwa mwezi. Sawa sawa, kapata mchumba. Sawa, kapata mchumba, kamwambia kutokana na kazi yangu ya heshima, sipendi mwanaume anayependa kuvaa cheni. Cheni, unaona wasanii wanapenda kuvaa macheni cheni. Sawa. Huyu kaka mshahara wake ni mdogo, analipa kama milioni 2 kwa mwezi, lakini huyu mwanamke ni mamilioni makubwa anayolipwa. Dada wa miaka 31 ana elimu yake nzuri, ana kazi yake nzuri, anamwambia hivi, sipendi mtu anayevaa cheni. Kwa sababu alimkuta siku moja amevaa cheni, akamwambia bwana, mimi sipendi mtu anayevaa cheni. Akasema hii ilikuwa cheni na rafiki yangu, nilikuwa naijaribu tu, najaribu tu na nini na nini. Asi sawa. Haya, siku moja sasa wamewekeana appointment kwamba tunaenda dating kula chakula mahali fulani, chakula cha jioni. Ameenda pale, mwanaume kaja tena kavaa cheni. Atajiteteaje? Unaweza kuona kavaa cheni.
Haya, nakupa stori za kweli, nakupa stori kwa dada huyo huyo mmoja. Huyo dada kanilipa hela nzuri, kanilipia nauli, nikaenda mpaka Arusha niongee na watu wawili. Wote wawili, kwa sababu ndoa iko miezi 2 mbeleni wanafunga ndoa. Lakini kuna ujinga ujinga huyu dada ameuona kwa huyu mwanaume. No. Huyu dada kaona kazi mtandaoni ambayo huyu mwanaume anaweza kuifanya. Kwa mwezi ni milioni 8. Kaiona kazi hiyo mtandaoni. Sasa huyu kaka yuko karibu, ana undugu na waziri mmoja mkubwa sana hapa nchini. Sawa? Kamwambia bwana, mwambie huyu ndugu yako kuna hii kazi ya milioni 8. Swala ni yeye akipiga tu simu hii kazi unaipata. Kamwambia jamaa kapuzia puzia sijui kwa nini na nini, nikapuzia puzia. Alafu baadaye ile kazi inakuwa imechukuliwa na mtu mwingine. Anamwambia imekuwaje? Bwana, nilimtumia message lakini alikuwa busy, hakunijibu. Akasema hapana, kuna kipindi tuligombana mimi na wewe, ukamwambia huyu kibosile wa serikali, kipindi kile cha kampeni ya uchaguzi alinipigia video call nikaongea naye. Kipindi cha kampeni mwaka uliopita 25, kipindi cha kampeni kanipigia video call nikaongea naye, akatupatanisha tukarudiana. Inakuwaje wewe kwa swala kama hili umelikalia kimya? Mshahara milioni 2 unaofanya kazi sasa hivi hautoshi. Kuna mshahara wa milioni 8, akipiga tu simu najua kwamba hii kazi ungeipata wewe. Inakuwaje? Akatoa visingizio, dada kwa sababu anampenda, dada anataka kuolewa, akalipuzia hilo. Sasa basi ikatokea incident nyingine, wakawa wanabishana kuhusiana na mambo ya fedha. Akamuuliza, akamwambia mwanaume, hivi benki una kwenye account una milioni ngapi? Una kiasi gani ambacho umeweka akiba? Akasema kama nina milioni 3.5 hivi. Akamwambia hebu nionyeshe balance kwenye simu. Chukua pesa za balance. Akaanza akafanya fanya akafanya fanya akafanya fanya, akasema anaona mtandao mbaya. Yule dada akamwambia akaunti yako iko kwenye benki gani? Akasema NMB. Akasema NMB, akamwambia na mimi pia na account NMB, ngoja niingie. Mbona mimi naonyesha mtandao unaonyesha, maana alimdanganya. Sasa sikiliza sasa. Huyu dada akanilipa hela nzuri. Kanilipia nauli, kanilipia na hoteli. Sawa? Nikasafiri kwenda mpaka Arusha. Sawa? Kaenda mpaka Arusha kwenda kuongea na wote wawili. Katika maongezi, kwa sababu ni stories zote nilikuwa nimeshaongea nao wote wawili kwenye simu. Wao sasa wote wako mbele yangu, tumekaa kwenye hoteli moja kubwa mjini Arusha. Nimekaa pale. Nikamwambia wewe kaka, kwa mfano kuna kipindi fulani niliambiwa kuna kazi ya milioni 8 kwa mwezi. Uliambiwa ulifanyaje? Akasema kweli niliongea na Kibosile yule waziri, lakini alikuwa busy na message, akasema message nazo, anataka kutoa simu na message nazo hapa, naweza nikakuonyesha. Nikamwambia tuonyeshe. Akaanza kupekua message, hamna. Kumbe alidanganya. Kwa hiyo ana tabia za uongo. Unaweza kuona ana tabia. Mimi ndio nikamkomalia kwamba tuonyeshe hizo message, akashindwa kuonyesha hizo message. Kwa hiyo ana tabia za uongo. Hapo harusi imepangwa miezi 2 inakuja, ndoa inafungwa. Kuna madudu mengine alifanya huyu dada, huyu kaka. Sasa huyu dada ana makosa yake mengine, ana mdomo kidogo mkali kidogo. Lakini ona nikwambia kwamba mimi sikuambia aachane naye au asiachane, nikwambia bwana, tafakarini hili, lifanyieni kazi. Lakini nilichokushauri niliwapa mimi, sogezeni tarehe mbele ya harusi, alafu muweze kupimana upya. Ndio ushauri kwa na kuna mambo mengine ambayo niliwapa, kila mtu nilimpa homework yake ya kufanya. Sijui kama watafunga ndoa mwezi huu wa 9 au vipi au vipi. Sasa hivi ni mwezi wa 8 mwishoni. No. Ukiwa na mpenzi ambaye anapenda kukutawala, controlling behavior, anataka ufanye kama anavyotaka yeye, hasikilizi maoni yako, hasikilizi maoni yako. Anataka kutawala kila kitu, anataka ufanye kama anavyotaka yeye. Huyo ni dikteta. Sawa? Yaani usipofanya kama anavyotaka yeye anakasirika, hata kama ni jambo la kipumbavu. Matusi, lugha mbaya, hata kama ni kwa utani, lugha mbaya. Mtu anaongea lugha kali, matusi, kukandamiza, kudharau, kukebehi, kukejeli, hayo hata kama unampenda kiasi gani. Lingine ambalo watu wengi wanalipuzia, yuko busy sana mtandaoni, manake hata kuwa na muda wa kuongea na wewe. Yuko busy sana mtandaoni, huyo angalie kwa makini, Manake hawezi akatumia akili yake vizuri, anaongozwa na mtandao. Uangalie sana huyo. Sawa? Hili ni jambo la msingi. Mtu ambaye ni mwepesi kukubali makosa ni jambo la msingi. Mtu ambaye anaweza akawajibika kwamba kweli bwana, hapa nimekosea, nisamehe. Ukimwona mtu ambaye ni mgumu kukubali makosa yake, ni mbishi, anatafuta kisingizio kuhalalisha makosa yake au uzembe wake, huyo ni mtu ambaye hafundishiki. Sawa? Huyo ni mtu ambaye hafundishiki. Kama hafundishiki, kuna mstari kutoka kwenye Biblia hapa nikusomee. Ndio maana nakwambia hivi, hata kama unampenda kiasi gani achana naye. Ngoja nikusomee mstari fulani huko kwenye Biblia hapa. Okay, Mithali sura ile ya 27 mstari wa 22 nasema hivi: hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Naona Biblia inavyozungumza, huyu mtu ni mpumbavu, makosa amekosea, alafu anasema kama vile hajakosea, anajifanya kama vile hajakosea, alafu anakuwa mkali. Ukimkatalia jambo la halali kabisa, anakasirika. Unapokuwa umekataa alafu mtu akakasirika, haimaanishi ilipaswa ukubali, lazima usimame kwenye kweli. Sasa unapoona kwamba mtu umemkatalia jambo alafu anakasirika, alafu sio mwepesi kukubali makosa, huyo ndio mpumbavu. Maanake makosa anayaona lakini hataki kuyakubali, huyo ni mpumbavu. Hata ungemtwanga kwenye kinu, utaita mashehe, utaita mapadre, utaita maaskofu, hawezi akabadilika. Anahitaji muujiza kutoka kwa Mungu aliye hai. Sasa kama wewe sio mtu wa maombi kama mimi, shauri lako. Hilo ni jambo la msingi sana. Mtu huyu wa visasi visasi, kununa nuna na nuna, hataki mawasiliano na wewe, anakata mawasiliano, hataki kuongea na wewe, huyo ni sumu. Maana yake hayuko tayari kujirudi haraka, ana shingo ngumu, atakuja kukuua bure. Mtu ambaye anapenda kukununia, anataka kutawale, yani ufanye anavyotaka yeye, usipofanya yeye ananuna, anakasirika, hataki kuongea na wewe, wengine hataki kula, mwingine hataki tendo la ndoa, hataki kupata tendo la ndoa, ananuna. Huyo mtu sio mzuri. Hata kama mmekosana kiasi gani, msinyimane tendo la ndoa. Wanandoa, hata kama mmekosana kiasi gani, usiseme kwamba sababu sina hisia. Hakuna cha hisia. Huko sio kunya mpaka usiende kunya, uende kwenda kunya mpaka ujisikie kwenda kunya. Kama hutaki kumpa tendo la ndoa leo, basi kubali kwamba leo yeye muachane, kwa sababu una hisia naye tena sasa hivi. Hilo tendo la ndoa lina heshima zake, lina kazi zake nyingi sana za kuondoa uchungu. Kwa hiyo itumieni katika maneno kama hilo. Sawa? Hilo ni jambo la msingi sana. Lingine ambalo ningependa nizungumze ni kwamba pale ambapo unazungumzia mahitaji yako alafu mwenzio ana panic haraka sana, hilo ni jambo ambalo unapaswa uliangalie. Huyu mtu je, yuko tayari kukabiliana na shida zangu? Unapomwelezea mahitaji yako anabadilika sura. Hilo ni jambo ambalo ni la msingi sana. Hebu nikupe story ya kweli. Story ya kweli. Huyu kaka ana mchumba, anamwambia mpenzi wake tukapime afya. Yule mpenzi anapiga tarehe, anapiga tarehe, kaka kaenda kajipima, yuko salama. Mpaka inafika siku ya harusi hawajapima, wanafunga ndoa. Mwanamke kapata ujauzito. Wanaenda hospitali kupima kliniki, mwanaume na mwanaume wanapima, mwanamke anakutana na ukimwi. Huyu kaka ananipigia simu, ananiambia dokta, sijaongea na hata na wazazi wangu juu ya hili swala. Tumepimwa, huyu mwanamke alikataa kupima kipindi kile cha uchumba, tumeingia ndani ya ndoa, tumepima na ukimwi. Sasa mimi sina ukimwi, nifanyeje juu ya hii ndoa? Unaweza kuona jinsi gani ndio mambo nasema kwamba ukiona mtu anakwepa, unamweleza hitaji lako bwana, ili nijisikie amani, ili nijisikie salama, kuna hiki lazima kiwepo. Sitaki uwe na mazungumzo na wanawake ovyo ovyo au una mazoea na wake za watu au na wanawake wengine. Sitaki uwe na ukaribu na ex wako. Haya ni mambo ambayo unapasa unamwambia, unakuta mwenzio kidogo anabadilika. Ah, wewe unataka kunitawala, sijui na nini. Sasa nisiwe na marafiki wa kike, sijui na nini nini. No. Ukaribu umekuwa too much. Nimeona ukaribu uwe too much. Na mimi lazima uheshimu hisia zangu.
Lazima uheshimu hisia zangu. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya msingi sana kuiangalia ili usije ukaingia choo kisichokuwa cha kwako. Usiwape kicheko ma ex utakapokuja kuachana baadaye, au anasikia story hiyo mnagombana, sijui mnakuwa nini, anasikia story wanakorofishana kwenda mume wake, umesikia, umesikia mume wake anavyochepuka siku hizi, mke wake siku hizi hajatulia, anadanga. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yafanyie kazi haraka sana. Sasa hapo sijaingia kwenye tendo la ndoa. Sijaingia tendo la ndoa hapo kwa makusudi kabisa kwamba uzinzi kabla ya ndoa sio kitu kizuri, ni dhambi mbele za Mungu. Kufanya tendo la ndoa kabla ya kuingia ndani ya ndoa ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo sipende kuizungumza hizo, lakini nimezungumzia hilo uweze kuelewa kwamba Mungu yupo na dhambi itahukumiwa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tubu dhambi zako mkafuate Yesu akuokoe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho.